Sema alhamdulillah. Siku ya leo tumekuja kuvuna, Mwenyezi Mungu atubarikie na kwa baraka za mashehe zetu Mwenyezi Mungu atunawishe nyoyo zetu. Alivyosema na mashehe zetu, inshallah yatufai dunia leo na akhira yetu. Namuomba shekhe wetu Sheikh Hussein Iyavu awakilishe Sheikh Muhammad Ibn Shaban Ngwalaji inshallah alayhi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة تحل بها العقد وتكشف بها الكرب وتشرح بها الصدور وتيسر الأمور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu ummati Muhammad, yameelezwa yaliyoelezwa, sisi ni wadogo, tutagusa kidogo, lakini haya nitakayosema ni kwa niaba ya Sheikh Muhammad ibn Sheikh ibn Shaaban Wangalaji. Sote tuseme amina. Na kabla sijasema, tumpelekee mzee wetu Sheikh Shaaban bin Umar Ngwalaji ikhlasi moja tu, ili tupate burhani za kusema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Kisha tumpelekee babu yetu Sheikh Muhammad Rabia ikhlas moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Mwenyezi Mungu awarehemu, Mungu awaweke mahala pema. Sheikh Mhaji umetuumiza, Sheikh Mhaji umetumaliza. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Muhammad Ayub. Pia kaka yetu mkubwa wetu uliozungumza mara ya pili, Mungu akubariki na Mungu aijaze ilmu, hikma na imani. Ndugu zangu, naomba aliyolala aamke. Kuna nukta nitakayowaomba kukabidhini nyinyi kabla sijafa. Semeni amina. Haya ninayosema ni kwa niaba ya Darweshi Sheikh Isa Ibn Jaafar, ndiyo alionifundisha maneno haya. Tumswalieni Mtume Muhammad, tumswalieni Mtume Muhammad. Nataka niwape zawadi, nikifa mnikumbuke kunirehemu. Semeni amina. Kakangu Sheikh Omar Waitara, ili neno mtalikumbuka. Sema amina. Mko tayari kupewa zawadi? Wakina mama, mko tayari kupewa zawadi? Zawadi hii ni ya Sheikh Isa Darwish, yuko hapa mbele yenu. Tunaishi katika karne ya nani hivi sasa, Sheikh Muhammad? Tuko katika karne ya nani? Huu ulimwengu huu tunaishi katika mawanda ya nani? Neno la Mungu liko vile vile, lakini tuko katika mazingira ya kumwiga nani? Tumswalieni Mtume Muhammad. Ndugu zangu, tuko katika mawanda ya kumuenzi Nabii Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sote sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Karna hii ni karna ya mwisho, karna ya matatizo. Riziki zinawasumbua watu, riziki zinawapiga chenga watu, maradhi yamekithiri, fitina zimekithiri, chuki zimezidi, dunia imegubikwa na mambo machafu. Watoto hawaelewi baba zao wala mama zao wala mashekhe zao wala walimu zao. Tuliobakia ni kuwateza mashekhe na kuwadharau. Tuko katika karne ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna lillahi. Msipoteze dakika 5, sababu tunaye bosi wetu Sheikh Isa na kupeni zawadi. Haya maneno naomba muyaseme kama nitakavyosema, alafu utatoa maana ya maneno haya. Semeni ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ya Hayyu.
Mungu kama alivyozungumza Muhaji, watu wenye takwa ya kumwogopa Mungu na Mtume. Mswalieni Mtume Muhammad. Maneno haya yanasomwa kitasawufi, yamo katika muridi wa Qadiria. Sisi tunasomeshwa Tariqatul Qadiria, yapo haya maneno. Maneno haya zawadi nitakayokupeni, ukiyasoma mara 4401 wakati wa saa 8 ya usiku mpaka ukakutwa na saa 9, basi hebu muombe Mwenyezi Mungu shida zako zote. Mimi mke wangu hazai, wallahi atazaa. Mimi nataka gari, wallahi utapata. Darasa langu liwe na wanafunzi wazuri, utapata. Mimi ni mkulima wa shamba la nazi, nazi zitazaa. Wahaluma jar, kila kitu yasema maneno haya. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha. Semeni basi kwa sauti.
Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa.
Maneno haya yanasindikizwa na sura fupi inayosomwa na watoto wa darasa la kwanza, lakini sura hiyo imehifadhi siri kubwa. Maneno haya akanifundisha Sheikh Isa mwaka 74 tukiwa na mzee wetu Nyerere, rais wa kwanza nchi ya Tanzania hii. Niwaulize mashekhe, Sheikh Muhammad, katika msahafu mzima wote ni sura gani iliyobeba re nyingi? Sheikh Umar, Sheikh Muhaji, ni sura gani iliyobeba re nyingi kuliko katika msahafu mzima? Samahani Sheikh. Msahafu mzima kuna kipande, kuna sura iliyobeba re. Hizo re ziko nyingi sana, lakini utaziona ni fupi sana. Sasa tukaungana na hiki kipande na kupa zawadi, sema amina. Sura iliyoko na sura na re nyingi katika msahafu, hiyo sura amezawadiwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naye ni sura fupi, lakini marefu yake yataelezwa yaumul Eid al-Udhiya, siku hiyo wakati Sheikh Omar Itara atakasimama atazieleza hizo rehe nyingi. Hebu twende. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Malizia
Inna shani'aka huwal abtar.
sura hii ukisoma mara 4017 wakati wa usiku, ile kumi laila ile wa min al-laili fasjud lahu wasabihuhu. Soma hiyo sura, unganishe na hili neno ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Shida zako, matatizo yako utaona yamefilisika, yameisha, majumba yataboreka, mke atakupenda, atampenda mume, mume atampenda mke, watoto watakujali, wataelewa huyu ni baba, huyu ni mama. Hii ni karne ya mwisho, tumuenzi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soma sura hii mara 4017, maneno ya Hayyu ya Qayyum soma mara 4000, utaona utukufu wake. Maneno haya kanifundisha kakaangu huyu hapa, ndo mwalimu wangu Sheikh Isa, mwaka 74 mpaka juzi ndio anatusimamisha tunasema. Semeni amina. Semeni maneno ya mwisho ya Hayyu. Soma na hiyo sura inna atoinaka, ina hizo re tatu utaziona ni tatu, lakini kwa sababu watu wa tarehe wako humu, watu wa lugha wako humu, watu wa balagha wako humu, mtakuja yatafuta. Ukitaka kuja kueleza hayo maneno ukajua siri yake, nenda kwenye habari za kitarika utayakuta. Ni tarika gani? Safara safara twende. Amurede safara Allah safara. Tunakohoa, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ni zawadi nimewapa, someni mashehe, somesheni tarika. Tumeshuhudia wanafunzi wanapiga mashehe zao kwa sababu ya kukosa tasawuf. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwambieni Shekhe jazakallahu khaira.
Jamaa, na mimi naomba iko kilemba bwana. Sasa tumesikia hadithi bwana. Na wewe niambia kupendelea unipe kilemba. Tumesikia sheikh. Ah bwana, wewe chana sana. Shukran. Chana. Mahali bwana kutalia.
Tumwambieni Shekhe jazakallahu khaira.
Jamaa, nitakupa Jumamosi kilemba.
Tumwambieni Shekhe jazakallahu khaira. Wanavyoishi hao mabwana, tunaweza kuishi huko hivyo? Eti ndugu zangu na mimi niliosimama, tunaweza kuishi hivi? Naam, huyu ndio Mtume Muhammad na hawa ndio waliomfuata Mtume Muhammad. Hakuna mtu ambaye anaonekana anakosa tabasamu. Mmechoka mabwana? Bado hichi nimesema ni ndefu, nilikuwa naangalia tu upande wa pili. Sasa nataka niende kwa kaka yangu mwalimu wangu Sheikh Omar Salim. Sheikh Omar Salim, takuomba utafanya haya waliofanya ndugu zako, ni fasaha na una dhauku na jadhaba, yote hayo umeruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nitakuomba unifanyie na jambo moja hapo hapo. Sheikh Nur, Sheikh Nur, najua wewe ni Sheikh wa kata. Imam Shafi bado unaandika namba? Shamaliza. Kuna watu wamerekodi. Sheikh Idi hadhir. Hadhir. Mashekhe wote ambao mmehudhuria. Sheikh Hussein, salamu alaykum. Chukua tusalimiane. Sasa fatwa ya Sheikh Juma Ali ukiikuta habari ya kupeana mikono baada ya sala amezungumza sana, sio mahala pake. Na mimi leo kazi yangu ni